Wa Kitivo TV. Leo tuna mengi sana kukujuza hapa mitaa ya The Breeze. Kuna mambo mengi sana kadha wa kadha about EP ya Official B White. So tuende tukamsikie msanii wetu ana kipi cha kukwambia wewe, kipi cha kuinspire wewe uje uweze kufika hapa leo hii, eh? Eh bwana, msanii wetu leo kapoa, yuko sehemu fulani hivi eh. Kaka.
Ah.
Sasa mambo wa kizungu baba unakula kumkosa hivi mambo ni teknolojia masuala ya PC tena. Vipi lakini?
Poa, inakuwaje bwana?
Uko poa?
Niko fresh.
Eh bwana, leo ndo siku ya uzinduzi wa EP yako bwana, na tuko hapa viunga vya The Breeze kama watu wa Kitivo wanataka wakusikie kipi cha wewe, unawaambia nini?
Okay, watu wa Kitivo kwanza nawakaribisha siku ya leo. Nawakaribisha wajitokeze, waje kwa wingi, waje kuona vitu ambavyo nimeviandaa siku ya leo.
Ndio.
Yeah.
Mtazamaji anataka kujua nini yani, una nini kikubwa kilichopo hapa, umeandaa nini? Kwa sababu tumwambie leo kuna EP yako ambayo unaenda kufanya uzinduzi mkali sana, uzinduzi mkubwa. Wanataka kujua ni vipi itakuwa vipi hapo baadaye, asije baadaye akazingua ule yani. Mimi kwanza niseme ndo msanii pekee yake sasa hivi tuko naye Kigoma ambaye anaenda kufanya kitu kikubwa. Sijai kuona msanii Kigoma kama usha kufuatilia Kitivo TV basi utaweza kuona wasanii wengi tunao kwenye chaneli yetu ambao tumefanya nao hapa Kigoma. Hatujai kuona uzinduzi mkali wa EP otherwise album, lakini leo ndugu yetu kwa mshikaji wetu ambao ni anaitwa Official B White leo kaenda kuachia EP yake kali. Kidogo inspiration kwa mashabiki.
Unajua cha kwanza ni watoe hofu.
Ndio.
Washabiki, watazamaji na watu wote ambao watakaofika siku ya leo.
Ndio.
Maandalizi yako vizuri. Nimejiandaa vizuri na pia nimejipanga vizuri. Yaani niko konki, niko nondo. Kwa mimi niseme tu kwamba watu wanaokuja leo na kitu ambacho watakacho kuja kukiona leo ni kitu ambacho hakijai kutokea mkoani Kigoma.
Ndio.
Umeona? Kwa nataka hata baadhi ya wasanii waone kwamba da, sema iwe fundisho leo kweli JNB kafanya hichi hapa. Bana kafanya kitu kizuri, maana hata kesho na kesho kutwa anaweza kufanya kitu kingine kawa hivyo. Yaani hata mtu aje afanye kitu kulingana na, yaani mfano iwe kwangu.
Okay, mtazamaji bana, unaona msanii wetu kapoa katulia, ana nafikiri tuna kitu kikali tunaenda kukipata kwa unaona kabisa utulivu, anaandaa nyimbo zake hapa akiwa na utulivu fulani hivi mitaa ya Breeze. Sasa wewe unafeli wapi? Mshindo nini kuja hapa? Wewe unasherehekea Eid Pili ukiwa wapi bana? Sogea viunga vya The Breeze, mitaa fulani hivi ambayo kuanzia mida ya saa 2. So tutakuwepo pia hapa kama Kitivo TV. So tunakaribisha sana.
Mimi ningesema kitu kimoja. Cha kwanza nianze kuwakaribisha watu wote, na cha pili nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu wote ambao wananisapoti, ambao wako nyuma yangu. Na cha tatu wasiache kuja siku ya leo. Maana siku ya leo nimejipanga vizuri, waje wasikilize kitu kizuri. Ya kutakuwa na watu aina mbalimbali, nimealika watu aina tofauti tofauti. Kutakuwa na wageni rasmi, kuna meza kuu wako vizuri, na pia kuna wageni waalikwa wako vizuri. Umeona? So nawakaribisha sana. EP yangu inaitwa Kigoma Kid.
Kigoma Kid.
Ambayo so nimejiita mtoto wa Kigoma kwa sababu mimi ni msanii wa Kigoma, ni mtoto hapa hapa nyumbani Kigoma, na sijawaza kwenda nje kufanyia game nje ya Kigoma.
Nje ya mipaka ya
Kwa maana nimejiita Kigoma Kid.
Kid. Okay.
Umeona? Kwa Kigoma Kid ni ndo EP yangu inavyoitwa.
Nzuri hiyo. EP yako inavyoitwa Kigoma Kid.
Yeah.
Azi bana, umesikia bana, EP yake inaitwa Kigoma Kid. Okay. Nikukumbushe tu mtazamaji, tunapewa nguvu na Mkuyu Fish The Breeze wenyewe, viunga vya The Breeze, na msanii wetu anakuambia ana EP yake ambayo ni Kigoma Kid. EP kali. Bro, tukuache utulie kidogo, endelee kuwapa kuwatengenezea ladha ya Watanzania. Azi ulimsikia msanii wetu ambaye ni Official B White, alikuwa akiongea kuhusiana na show yake ya baadaye ambayo ni ya uzinduzi wa EP. Pia tunaenda kumsikiliza meneja. Meneja tunamsubiri kidogo, tutamsikilizia kidogo hapa nje tuweze kuongea naye kwa sababu bado naye ana shughuli zake, anafanya mambo yake ya kila siku.